Ujambo, natumai mahali popote ambapo unatazamia uko buheri wa afya. Hebu leo tuangalie ni sababu gani ambazo zinaweza sababisha mwanamke kukosa kufika kileleni, yaani sababu ambazo zinaweza sababisha mwanamke kutoridhika, ashindwe kuridhika, ashindwe kufika kileleni. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell mazee. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Mbona uko selfish hizo hivyo mazee? Si ufinye hiyo like, eh? Alafu kama video iko poa, share. Don't be selfish. The more you share, the more tunapata watu wengi wa kuweza kutazama video na kuweza kupata information. Isikuwe tu information ni yako peke yako, kuna wengine pia wanahitaji hiyo information. Fanya juhudi bana, share. Number one reason ambayo inaweza sababisha mwanamke kukosa kufika kileleni ama kutoridhika. Wewe unamdinya, unampiga kuni, lakini haridhiki, hatosheki. Sijui kama ushaikutana na mwanamke yule ambaye umempiga kuni sahi in less than few minutes, 10 minutes, 5 minutes anataka. Umempea t-shirt ya pili, baada anataka. Unampatia ya tatu, anataka. Ina maana kuwa hatosheki, haridhiki, yaani haumfikishi mahali. Number one, family planning. Unfortunately, wanawake wengi wameingilia family planning, na family planning ambazo wanatumia ni zile ambazo haziendanishi na miili zao. So unapata imemdhuru kwa njia ambayo yeye mwenyewe hata anakosa kuelewa. Kwa mfano, depo. Depo ni dawa ingine ama ni family planning method ingine mbaya sana kwa wanawake. Unapata mwanamke ameanza tu kunona tu, ananona tu. Either akuwe yule mwanamke ambaye anakosa hamu ya kupigana kuni ama anakuwa na appetite ambayo iko juu kwa kupigana kuni na hataridhika. Wengi wanakosa kuridhika, alafu wanaanza kulaumu mwanaume kuwa hana nguvu za kiume, ako weak in bed. Number two, wanaume tofauti. Unapata mwanamke anadinywa na wanaume tofauti and una expect huyo mwanamke atosheke. Hawezi tosheka sababu amedinywa na wanaume tofauti, kuni ni sizes different. So ametest hii, ametest ile ingine, ametest hiyo ingine, different sizes. Siku ile anakutana na the purported mwana anaitwa husband mtarajiwa, ama the husband now anakosa kumridhisha. Siku zote atakuwa anasema huyu mwanaume aniridhishi, huyu mwanaume aniridhishi, lakini unakosa kukumbuka kuwa wewe umetest kuni sizes different. Number 3, mikorogo. Wanawake wengi wanatumia mikorogo, yani skin bleaching. Sasa hii skin bleaching inakubleach skin yako mpaka una bleach skin mpaka ndani inaharibu mwili kabisa, Unakosa zile hisia, unakosa zile feelings. So mwanaume anakudara akufanye nini, akuguse wapi, hauna hizo hisia juu uliua hisia zote kwa mikorogo. Kumbuka hizi mikorogo ni chemicals, na the more una apply chemical kwa mwili wako, the more unaua zile hisia ambazo uliumbwa nazo. Unapata mwanamke unamgusa lakini hakuna kitu, unagusa kinembe unagusa kuma, hakuna kitu, Sababu hana hizo hisia kabisa. Ndio unapata mwanamke anasema mimi hata uniguse aje, hata unidare aje, hata ufanye nini, nimekosa hizo feelings. Ask yourself, umetumia mikorogo kwa muda gani na mikorogo aina gani hizo ambazo ulikuwa unatumia? Wazungu ama wenye kutengeneza mafuta ambazo ni lotions nini, si wajinga wakiwa wanatengeneza ambazo si za kubleach, wanatengeneza za kutengeneza ngozi yako, za kumaintain, za kumoisturize skin yako. Lakini sasa wewe kama mwanamke ambao hauridhiki na ile ambayo Mungu amekupea, Unaamua kutumia mikorogo, mikorogo ambazo ziko na kemikali ya hali ya juu. Can you imagine a product that can change your skin from black to brown? Unakuwa umedhuru ngozi yako kwa hali gani? Ama at what length ndio hiyo ngozi yako ikuje ikue brown? Yani umeaffect mpaka immune system yako inarudi chini, defensive system yako inakuwa iko down sana kwa ngozi. Unakuwa oversensitive kwa infections na unakuwa less sensitive ukifika upande wa kupigana kuni. Ndio maana hauridhiki. Number 4, dildo, vibrators. Unapata mwanamke ametumia dildo, ametumia vibrator, amedinywa na dildo, amevibrate ndani ya kuma yake. Alafu siku ile anaamua kudinyana na mwanaume, the real human being now. Unapata mwanaume haezi vibrate, haezi kukupeleka ile speed ambayo dildo ama vibrator ilikuwa inakupeleka. Huwezi ridhishwa na mwanaume wa kawaida, itabidi ukwe unaridhishwa na madildos zako. So wewe kama umeamua kudinywa na dildo ama umeamua kuanza kutumia vibrators, keep going with the vibrators and stop misusing and stop accusing men kwa kuto kuridhisha. Wewe dinywa tu na dildo, wewe dinywa na vibrators, sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza vibrate ndani ya kuma yako. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kukupeleka ile speed dildo ama vibrator inakupeleka. So hakuna vile mwanaume anaweza akakuridhisha kama wewe umeshatumia vibrators, dildos kwa ile hali ambayo unatarajia. Ikiwa unataka mwanaume, then itabidi usahau maneno ya dildo and then concentrate on the real feeling. Hakuna utamu ambao utawahi upata kushinda ile ya the real kuni. Hizo zingine utapata raha ndio, lakini hauwezi ukapata ile feeling ambayo huwa inatokana na mwanaume kamili. Kuni kamili ama kuni original itakufanya uweze kufika orgasm ambayo iko so intense, so deep. Hii ingine ambayo ni dildo itakufanya ufike orgasm, yes, but not climaxing. Haitakufanya ukue na ile deep climax, deep tension and intense ambayo itakufanya uweze kufeel relaxed. Hii ndio itakufanya ufeel relaxed, but not vile mwanaume angekufanya ufeel. Number 5, madawa ya kulevya. Unapata mwanamke ametumia madawa ya kulevya ndiposa akuje kudinyana na wewe. Kwa mfano, kuna wanaijaa ambao huwa wanapatia mademu madawa za kuwa boost ndiposa waweze kudinyana. Yaani akuwe in that mood ya kudinyana, akuwe in that mood ya kudinyana. Unapata demu kama huyo, wewe sasa ukiwa na yeye soberly na yeye ako under drugs, you can never satisfy her. Never. Yeye ni piga piga piga, anapanua, oh, sijaridhika, na wewe ndio huyo umechoka, umeisha, because wewe uko natural, yeye ako artificial. She's not natural, she's not the real her, ako under drugs. Na mtu kama huyo akishazoea kutumia drugs ndiye adinyane, huwezi mridhisha, never. Number 6, no feelings. Kuna yule mwanamke ambaye hana hisia kabisa, ndio hao wasa wa mikorogo. Ametumia mikorogo zimemaliza, hawezi akakuwa na zile feelings. So hiyo feel, unajua hizo hisia ndizo ambazo zitakufanya uweze kufika kileleni ama uweze kuridhika, uweze kupata raha. Kama hakuna hisia, Basi wewe utakuwa unafurahisha tu mwanaume, lakini wewe hauna lako pale. Number 7, boosters. Boosters ni vile tu vile nimesema, madawa ya kulevya, madawa yani zile unapata dem amejidunga madawa ama amemeza dawa ya kuweza kudinyana, yani akue adinyane kwa muda mrefu, kama wale wenye wao wana act porno, they are not their self, they are under drugs. Boosters. Umetumia maboosters kwa muda mrefu, sasa maybe umekuja leo uko pure natural, but because umezoea madawa, huu msee hawezi kukuridhisha. Itabidi upate mwanaume ambaye pia anatumia madawa ndiye aweze kukuridhisha. So my sister, kama unatumia maboosters, stop disturbing men who are not using boosters. Wewe kama umezoea kutumia maboosters, itabidi uende uchukue dildo ama vibrator uweze kudinyana nayo ama iweze kukudinya ndio uweze kufika kileleni, sababu hiyo haichoki na haitumii damu, haitumii hewa. Hiyo kazi yake ni stima na inakupiga kitu. Wewe kazi yako ni kuwekelea pale, ni wewe ndio utaamua utazungusha kiuno ama utaekelea tu. And you know, wale wanawake ambao wanatumia dildo, ambao wanatumia vibrators, they are very poor in bed. The reason being, they cannot wind their waist, they cannot shake, they cannot do anything. Wao ni kuwekelea tu. That's what they want. Wanataka tu waekelee because they are not flexible, they are poor, they are weak. So wanataka ile kitu ambayo itawapeleka mbio mbio na wamalize watoke. Unlike mwanaume anataka kupapase, akuweke in the mood, akudare, akufanye kila kitu, na wewe pia ukuwe una participate kwa hiyo game. So some women are very poor and weak. They do not want to participate. They are very hawako flexible pale kwa bed. That is the reason to why wanataka kitu ambayo itawakuwa inawagonga tu kawa wamewekelea. Na unajua wanaume wa siku hizi, they want a woman who is participating, and now you are not participating, huyu mwanaume anaona you are very useless. Na wewe sasa utaanza kusema wanaume nao wako weak in bed. They are not weak in bed. You are the one who is weak. You are not flexible. You are not participating kwa kudinyana. So if you do not participate, then atasonga mbele, atatafuta yule mtu ambaye ako flexible, participating, feelings and active pale kwa bed. Number 8, infections. Maradhi. Unajua ikiwa uko na infections, kwa mfano STDs, STIs, sasa unadinyana, wewe unasikia kujikuna, unasikia kudinywa, ndio, yani unajua kuna ile infection ambayo wakati unapigwa kuni unasikia poa, ni kama unakunwa, lakini haufiki kileleni. Unaelewa? Unataka tu aendelee kukudinya because ni kukukuna na kukuna, lakini haumwagi, kwa sababu hiyo infection inakuzuia wewe kufika kileleni. And the more anafanya hivyo, inafika mahali unaanza kusikia uchungu, unamwambia toka, wacha, nasikia uchungu, naumia, because infection ama friction imezidi. Ukiwa unajua ama unahisi uko na maradhi, ni heri ama ni vizuri ukitibiwa mapema. Mapema ndio best. Number 9, concentration. Lack of concentration inaweza kukufanya ukakosa kuridhika ama ukakosa kufika kileleni. Lack of concentration, unafikiria vitu vingine na huku naye mnapigana kuni. Aha. Number 10, thinking of another man. Uko na mwanaume ambaye uko na yeye kwa saa hiyo, lakini wewe unafikiria mwanaume mwingine, hauwezi ukaridhika na hauwezi ukatosheka. Number 11, kuni ya mwanaume ni ndogo, lakini sababu umefeel kuni yake ni ndogo, ume lose concentration.
Instead ya kufikiria ni style gani ambayo unaweza fanya ndio uweze kuridhika. Unajua communication inakuanga kitu mzuri sana. Ukiwa unaona hii kuni yake ni ndogo, wacha tubadilishe style. Ninajua style fulani itaweza kufinya ama kubana ndio niweze kufeel kitu, ndio aweze kuniridhisha. Ama hiyo style ambayo amekuweka, pia wewe apply pressure kwa ile kuma yako ndio uweze kubana ile nunuu iweze kushika kuni, ndio aweze kukuridhisha na kupiga kuni mpaka unafika mahali. Namba 12, nunuu ni pana. Kuni ni ndogo, nunuu ni pana. The moment jamaa ana feel nunuu yako ni pana, alafu we mwenyewe umeekelea hapo kama bakuli, ana lose interest na hautafikishwa kileleni, hautaridhika, hautatosheka. Number 13, attraction. If you do not have any attraction towards the man mwenye anakupiga kuni, then hauwezi ukaridhika, haezi akakuridhisha. Yeye atakuwa anajiridhisha tu, lakini wewe hautawahi tosheka. Utakuwa unataka tu kupigwa kuni, lakini because there is no attraction in between the two of you, you have no attraction towards him, huwezi fika kileleni ama huwezi ridhishwa. Hizo ni baadhi ya mambo ambayo yatakufanya we mwanamke ukose kuridhika ama kukosa kufika kileleni. Kama uko na jambo ambalo ungependa kuongezea, weka hapo kwa comment section, na kama uko na swali nitakusihi tafadhali uandike hapo kwa comment section, na pia kuna namba yangu ya simu hapo ambayo ukifeel unahitaji private conversation unaweza ukanitumia WhatsApp. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.